Fullshangwe TV, habari zaidi.
Mwiko kwa kiongozi, mgombea au mwana CCM yoyote kutoa au kupokea rushwa. Kwa ajili hiyo, kiongozi, mgombea yoyote wakati wa uchaguzi akithibitika kuwa ametumia rushwa katika jitihada zake za kuwania nafasi anayoiomba, hatateuliwa kugombea nafasi hiyo. Nafikiri imetosha. Wewe toa rushwa, sisi tunafuatilia mjomba. Tulijipanga kutoka 2017. Tumeweka utaratibu mzuri sana. Watoa pesa wale wanatoa pesa kila pahala. Kwanza tumeelekeza TAKUKURU wale ambao si wabunge, na hata wabunge leo mwisho, wabunge wa CCM leo mwisho, kesho wote tuko sawa. Na mbunge wa CCM kesho, na asiyekuwa mbunge lakini anataka kuomba dhamana akijihusisha na vitendo vya rushwa, TAKUKURU hawa ni watu wa kushughulika nao. Tunataka chama chetu kiwe chama ambacho ni mfano wa kuigwa kwenye mapambano dhidi ya rushwa. Hiyo ndio kauli anayoisimamia ndugu John Pombe Joseph Magufuli. Sasa ufuatao ni mchakato wa kuwapata wagombea wa Chama cha Mapinduzi kwa nafasi ya ubunge, uwakilishi na udiwani katika kata au wadi kule Zanzibar na viti maalum kwa ajili ya uchaguzi mkuu wa mwaka 2020. Ifuatayo ni ratiba na naomba niiseme kwenu kwa utaratibu. Kuanzia tarehe 14 mpaka tarehe 17 ya mwezi huu wa 7 mwaka 2020 itakuwa ni muda wa kuchukua na kurejesha fomu kwa ajili ya ubunge wa jimbo. Kuchukua fomu ni tarehe 14 asubuhi, muda wa kazi saa 2. Kuirejesha fomu ni tarehe 17 saa 10 kamili jioni. Kati ya tarehe 20 na 21 ya mwezi wa 7 mwaka 2020, mikutano mikuu ya CCM ya majimbo au wilaya zitapiga kura za maoni za wagombea wa ubunge na ujumbe wa baraza la wawakilishi. Tarehe 30 mwezi wa 7 mwaka 2020 vitaketi vikao vya kamati ya siasa za jimbo kule Zanzibar kujadili wagombea na kutoa mapendekezo yake kwa kamati za siasa za wilaya. Tarehe 1 mwezi wa 8 hadi tarehe 2 mwezi wa 8 mwaka 2020 vitaketi vikao vya kamati za siasa za wilaya ambavyo vitakuwa na kazi ya kujadili wagombea na kutoa mapendekezo yake kwa kamati za siasa za mkoa. Tarehe 4 hadi 5 ya mwezi wa 8 mwaka 2020 vitaketi vikao vya kamati za siasa za mkoa ili kuwajadili wagombea na kutoa mapendekezo yake kwa kamati kuu ya halmashauri kuu ya CCM ya taifa kwa Tanzania bara, na kwa upande wa Zanzibar kutoa mapendekezo kwa kamati maalum ya halmashauri kuu ya taifa kule Zanzibar. Ujumbe wa baraza la wawakilishi kule Zanzibar tarehe 14 hadi 17 mwezi huu wa 7 ni kuchukua na kurejesha fomu. Siku ya mwisho ya kurejesha fomu ni tarehe 17 mwezi wa 7 mwaka 2020 saa 10 kamili jioni. Tarehe 20 hadi 21 mwezi wa 7 mwaka 2020 itakuwa ni mikutano mikuu ya CCM ya majimbo au wilaya kupiga kura za maoni kwa wagombea wa ubunge na ujumbe wa baraza la wawakilishi. Sasa hapa tunazungumzia ujumbe wa baraza la wawakilishi, kura za maoni zinapigwa kwenye ngazi ya jimbo. Tarehe 30 mwezi wa 7 mwaka 2020 vikao vya kamati ya siasa za CCM za jimbo kule Zanzibar vitaketi na kuwajadili wagombea na kutoa mapendekezo yake kwa kamati za siasa za wilaya. Tarehe 1 mwezi wa 8 mpaka tarehe 2 mwezi wa 8 vitaketi vikao vya kamati ya siasa za CCM za wilaya ili kujadili wagombea na kutoa mapendekezo yake kwa kamati za CCM za mkoa. Tarehe 4 hadi 5 ya mwezi wa 8 mwaka 2020 vitaketi vikao vya kamati za siasa za mkoa ili viweze kutoa mapendekezo yake kwa kamati kuu ya halmashauri kuu ya taifa. Ubunge na ujumbe wa baraza la wawakilishi viti maalum wanawake.
Tarehe 14 hadi 17 mwezi wa saba itakuwa kuchukua na kurejesha fomu, na tarehe ya mwisho itakuwa ni tarehe 17 mwezi wa saba mwaka huu wa 2020 saa 10 kamili jioni. Tarehe 23 ya mwezi wa saba ya mwaka 2020 itaketi mikutano mikuu ya UWT, Umoja wa Wanawake wa Tanzania, katika ngazi ya mkoa ili kupiga kura ya maoni kwa wagombea wa viti maalum, wanaita kwa wagombea wa viti vya mkoa na makundi mengine isipokuwa kundi la vijana na wazazi. Tarehe 30 ya mwezi wa saba itaketi kikao cha baraza la vijana la mkoa ili kupiga kura za maoni kwa wagombea wa viti maalum kundi la vijana. Tarehe 31 mwezi wa 8 mwaka 2020 vitaketi vikao vya baraza la wazazi la mkoa ili kupiga kura za maoni kwa wagombea wa viti maalum kundi la wazazi. Tarehe 4 hadi 5 ya mwezi wa 8 2020 kamati za siasa za CCM za mikoa zitatoa mapendekezo yake yatakayowasilishwa kwenye Baraza Kuu la Umoja wa Wanawake wa Tanzania Taifa. Tarehe 8 mwezi wa 8 mwaka 2020 Baraza Kuu la Umoja wa Vijana wa Chama cha Mapinduzi litaketi na kupiga kura za maoni kwa wagombea wa ubunge na uwakilishi viti maalum kundi la vijana. Tarehe 9 mwezi wa 8 mwaka 2020 litaketi Baraza Kuu la Umoja wa Wazazi Tanzania, Jumuiya ya Wazazi ya Tanzania ya Chama cha Mapinduzi litaketi likupiga kura za maoni kwa wagombea wa ubunge na uwakilishi viti maalum kundi la wazazi. Hawa wote ni wanawake. Tarehe 10 mwezi wa 8 mwaka 2020 Baraza Kuu la Umoja wa Wanawake wa Tanzania litapiga kura za maoni kwa wagombea wa ubunge na uwakilishi wa viti maalum na kuandaa mapendekezo yatakayowasilishwa kwenye Halmashauri Kuu ya Taifa. Udiwani wa kata au wadi kule Zanzibar, tarehe 14 hadi 17 mwezi wa 7 mwaka 2020 itakuwa kuchukua na kurejesha fomu, na siku ya mwisho ni tarehe 17 saa 10 kamili jioni. Tarehe 27 mwezi wa 7 mwaka 2020 itakuwa mikutano mikuu ya CCM ya kata au wadi kule Zanzibar kupiga kura za maoni kwa ajili ya udiwani, na hapa ndipo ambapo wenye viti wa mashina, mabalozi wote katika kata husika watashiriki. Tarehe 29 mwezi wa 7 mwaka 2020 itakuwa ni vikao vya kamati ya siasa ya CCM kata na wadi kujadili wagombea na kutoa mapendekezo yake kwa kamati za siasa za jimbo kule Zanzibar na wilaya kwa Tanzania bara. Tarehe 30 mwezi wa 7 mwaka 2020 ni vikao vya kamati ya siasa vya CCM vya jimbo kule Zanzibar kuwajadili wagombea na kutoa mapendekezo yake kwa kamati za siasa za wilaya. Tarehe 1 hadi tarehe 2 mwezi wa 8 ni vikao vya kamati za siasa za wilaya kuwajadili wagombea na kutoa mapendekezo yake kwa kamati za siasa za mkoa. Tarehe 4 hadi 5 mwezi wa 8 ni kamati za siasa za mikoa kujadili na kutoa mapendekezo yake kwa halmashauri kuu za CCM za mikoa. Tarehe 6 mwezi wa 8 mwaka 2020 ni vikao vya halmashauri kuu za CCM za mikoa kuwajadili wagombea na kufanya uteuzi wa mwisho wa wagombea wa udiwani, mtu mmoja mwana CCM kwa kila kata au wadi iliyoko katika mkoa husika. Udiwani wa viti maalum wanawake, tarehe 14 hadi 17 kuchukua na kurejesha fomu. Siku ya mwisho ni tarehe 17 mwezi wa 7 saa 10 kamili jioni. Tarehe 25 mwezi wa 7 mikutano mikuu ya Umoja wa Wanawake wa Tanzania ya wilaya kwa ajili ya kupigiwa kura za maoni za udiwani wa viti maalum. Tarehe 1 hadi 2 mwezi wa 8 mwaka 2020 ni vikao vya kamati ya siasa za CCM za wilaya kuwajadili wagombea na kutoa mapendekezo yake kwa kamati za siasa za mkoa. Tarehe 4 hadi 5 ni vikao vya kamati ya siasa ya CCM na mikoa kuwajadili na kutoa mapendekezo yake kwa halmashauri kuu za mikoa. Na tarehe 6 mwezi wa 8 mwaka 2020 ni vikao vya halmashauri kuu vya CCM vya mkoa kuwajadili wagombea na kufanya uteuzi wa mwisho kwa madiwani wa viti maalum Katika mkoa husika. Mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi, mgombea wa CCM na Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ametuonesha mfano ambao sasa tutadumu nao. Na mfano wenyewe ni mchakato wa zoezi la kupiga kura za maoni kuwekwa dhahiri shairi hadharani. Unajua zamani tukishasema tunafika kupiga kura, watu wanapiga kura, tunaingia kwenye mlango mmoja huko, tunaingia huko ndani kwenda kuhesabu, na wakati mwingine imeacha mwanya wa manunguniko. Tunasema kipindi hiki weka masanduku ya kura mbele ya wajumbe wote wa mkutano mkuu, wawe 1000, 1500, weka pale, na wale waliogombea kila mtu ashike ashiriki kuhesabu, kwa maana ya kwanza ya kwako bwana we, ya pili hiyo umpata mbili, huyu apewe za kwake, mpaka tutakapokuwa tumekamilisha zoezi lote la kupiga kura. Tunataka mchakato wetu wa uchaguzi uwe huru, uwe wazi na wa haki. Na kama mko kwenye kata yenu mmejipanga, mmefanya harambee ya kutosha kwa ajili ya uchaguzi, mko huru kuomba Channel 10, hata watu wa TBC, hata watu wa Azam, waje warushe live tuone demokrasia ya ndani ya chama chetu cha Mapinduzi.
Hii ni Fullshangwe TV, habari zaidi.